Edna, habari asubuhi.
Yes. Nzuri.
Umeamkaje?
Naamka poa.
Uko maeneo gani mama?
Mimi niko Mumias.
Uko Mumias?
Yes.
Tricky anakusalimia.
Nimesalimika.
Uko fiti kabisa Edna?
Yes.
Ni MC Tricky na Mbaruk hapa kutoka Radio Maisha.
Tumeona ujumbe mfupi umetuma kwamba KesiMashinani Mbaruk na Tricky ya Edna father-in-law ananinyanyasa kimapenzi.
Yeah.
Edna, una miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
Unafanya kazi ama uko shule?
Hakuna kazi nafanya.
Ehe.
Juu venye nilimaliza form 4 nilikuwa pregnant.
Ndio.
Sasa ikabidi tu amenioa.
Oh, ukaolewa na nani?
Na Peter.
Na Peter. Peter yuko umri wa miaka mingapi?
26.
26. Sasa babake ameanza kukunyemelea.
Naam.
Hii tabia ya hata sijui tutaanza wapi Mbaruk na hii. Edna, umekuwa ukiishi vizuri kwa ndoa na bwana yako bila shida yoyote?
Yes. Ndio.
Mumekaa kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
Tulikuwa miaka 3 juu alinioa
Miaka 3.
Miaka 3 eh?
ni
Ehe.
Sasa venye tulikuwa tunaishi kwa plot huko Kiambu, Thika.
Aha.
Sasa akasema nataka kuja kujenga home.
Ehe.
Akakuja akajenga.
Mumias.
Aha.
Okay.
Sasa venye tulikuwa tunaishi, maybe so, wakati ametoka sasa mimi niende nipike chai juu mamake alikufa, sasa babake ndo ako.
Aha.
Okay, kwa hiyo mzee ako peke yake. Okay.
Sasa nienda napika chai, nikipika chai ananiambia nisikunywe, yeye mwenyewe analeta. Sasa nikiuliza kwa nini hataki, sasa chai ikikuja, ukikunywa chai yani unakuwa tu confused, sijui anaekanga nini, yaani unapata tu umeisha.
Ehe. Kuna kitu ashai kufanyia?
Katika hiyo confusion akaniweka kwa bedi yangu, bedi ya nyumba yangu, akatekeleza yenye alikuwa anataka.
Ehe. Akasoma katiba. Wakati huo akifanya hivyo mumeo alikuwa wapi?
Alikuwa ameenda kazini.
Alikuwa ameenda kazini. Hebu tuambie alianzaanzaje na ilianza lini?
Hiyo day one hata hakuniambia nataka nini, alianza tu kwa chai, alileta chai.
Alipika yeye chai mwenyewe?
Mimi ndo nilipika, akaniambia nisionje hata nisifanye nini, nimwachie chai yote.
Ehe.
Aha.
Nikamwachia.
Ndio.
Saa kidogo akaleta chai, akasema chai nikunywe.
Mhm.
Ndio sasa venye mimi nilikuwa na njaa, yaani sikujua maybe ameweka amo kitu ama nini, mimi nikakunywa tu hivyo.
Mhm.
Sikuwa najua ameweka dawa kwa chai.
Ulipokunywa ile chai, hebu tuelezee ni kitu gani ulifeel, like ulianza kufeel aje?
Yes, nilifeel una feel umeisha, yani uko confused.
What happened?
Ehe.
Ni kama mtu amelewa.
Okay.
Oh, ule una feel ni kama umelewalewa hivi.
Umelewa, yani hata hawezi simama mwenyewe mpaka unashikiliwa.
Ehe. Kumaanisha alikunajisi kimapenzi. Amefanya hivi mara ngapi?
Hiyo ilikuwa day one.
Ehe.
Aha.
Day two nilikuwa natoka kuoga.
Mhm.
Nikampata ameingia room, amekaa tu hivyo uchi tu kwa bedi yangu, na mimi huko kwa bedroom ndo nilikuwa ninaenda nivae manguo.
Ah.
Eh.
Sasa nikashindwa cha kufanya.
Huyo mzee ako na miaka mingapi?
Sasa hii ako 53.
Ako 53. Ulipompata kwenye kiti ameketi amevua nguo, ulifanya nini?
Mimi nilitoka nje. Sasa before nifike kwa mlango, akanisukuma sideways, yeye akaenda akafunga mlango.
Ehe. Ehe.
Sasa akaanza kuniambia in case ni shout atanitoa uhai. Sasa mimi nikaogopa.
After day 2 haya mambo yakiendelea na mkimaliza kufanya hivyo, ana behave normally tu, hakuna kitu anafanya.
Hakuna kitu anafanya.
Na
Amekunajisi mara ngapi?
Hii it's like 5 times.
Mara 5. Na hujamwambia bwanako?
bwanako, Ushaiambia bwanako?
Sasa nilimwambia ikaleta mzozo. Sasa ya sahii alifukuzwa hayuko.
Mzae alifukuzwa.
Mzee alisema yeye alichukulia tu ni kitu mimi na nini, ati mimi sasa ndo nakubalini.
Ehe. O, bwanako alisema ni wewe ndo nakubalingi. Kwa hiyo sasa hii unaishi kwao ama umeondoka kwa kwenu?
Sasa kwetu mimi sina wazazi, walikufa last year.
Ehe. Pole sana, ehe.
Pole.
So umesema uko wapi sahi?
Sasa niko tu Mumias.
No, like uko kwa huyo bwanako?
Mumias. Kwa nani?
Niko huko juu aliniambia tu mimi nikaa ukaenda kutafuta kazi alafu atanunua ile shamba. Tena tuishi na yeye penye atanunua shamba juu sina pa kwenda.
Oh, kwa hiyo alikukubali urudi nyumbani tena. Mko na mtoto?
Ndio.
Watoto wangapi?
Ni mmoja tu.
Mtoto mmoja. Ungependa kuongea na father in law?
Nataka nyinyi mumuongeleshe.
Ehe.
Nyinyi mumuongeleshe mwambie ni idara inayosimamia dhuluma dhidi ya wanawake.
Alafu haujapata ujauzito naye, mtoto ni wa mumeo, si ndio?
Sasa unajua ameingiliana. Sasa mimi sijui ujauzito ni nani.
Ati?
Sasa hivi niko ujauzito lakini mwenyewe sielewi ni wa nani.
Sasa una ujauzito na ulizaa mtoto mmoja na mumeo Peter.
Naam.
Lakini huu ujauzito ambao uko nao hujui ni wa nani. Wa? Peter ako wapi?
Kitako Kiambu.
Ako Kiambu kazini.
Ako job. Na father in law ako uko naye hapo home?
Yeye nimemwacha nyumbani, nimekuja kwa huku kwa indoa.
Umeenda kukaa kwa brother Peter. Baadaye unarudi nyumbani kwa father in law ama utabaki huko huko mpaka bwanako atakaporudi?
Nimeenda tu lakini mimi naishi huko nyumbani tu na huyo father in law.
Mnaishi nyumba moja na father in law?
Yeye ako na nyumba yake, mimi niko na nyumba yangu.
Lakini mahala pamoja. We?
Sasa yeye ananiambia yeye bibi yangu alikuwa kitambo, bado ako na tamaa. Sasa mimi ndo nita act kama bibi yake tena bibi ya mtoto wake.
Anakuambia hivyo. Na huyu baba ni baba ya Peter kweli ama ni baba wa kambo?
Ni baba ya Peter tu mwenyewe.
Baba mzazi. Edna?
Yes.
Pengine ushaenda kuripoti polisi?
Niliripoti kwa wazee wa kijiji. Wazee wa kijiji hakuna action wamechukulia.
We?
Ndio sasa nikienda polisi tena itakuwa shida. Kama ni brother ya Peter aliniambia. Pia nilimuelezea yeye mwenyewe anasema in case tu nipeleke police station, yani atamalizana na mimi.
Brother Peter ambaye ni in-law wako pia. Nyumbani kwenu anajua, ushawaeleza?
Nyumbani sina mtu wa kueleza, nyanya yangu mwenye nieleza ni mzee.
Nyanyako ni mzee. Hauna ndugu?
Ndugu zangu, sasa unajua home kwetu. Mamangu penye naishi na stepdad. Juu mamangu alienda hapo na mimi.
Okay.
Sasa ndugu zangu ni wadogo. Mwenye ananifuata ndo ako 17.
Sawa sawa Edna, zuilia hapo tumpigie simu tuweze kuzungumza naye, sawa?
Sawa.
Okay, usikate simu.
Sawa.
Mzee anaitwaje?
Emmanuel.
Anaitwa?
Emmanuel.
Emmanuel nani?
Lunyasi.
Lunyasi.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Ni mteja. Edna?
Yes.
Mzee ni mteja. Bwanako ushamueleza hizi story?
Nilimwelezea sasa akageuka akasema mimi mwenyewe ndo nakubali.
Akasema unataka kuwagonganisha yeye na babake mzazi. Na wakati turudi nyuma kidogo, wakati ulimpata kwenye kitanda ameketi, akakulazimisha kufanya hilo tendo, hukupiga kelele?
So unajua venye alikuwa sasa amekuja na kisu kwa mfuko, ananiambia nikishout tu ananimaliza.
Alikwambia ukishauta na kumaliza. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu akasemaje?
Mara ya tatu nilikuwa na mop nyumba. Na akaniambia tubaki venye huko hivyo. Sasa mimi nikamwambia daddy, mbona unanifanyia hivi na wewe ni kama babangu? Akasema mimi si babako mzazi mwenye nilikuzaa. Niko na right ya kufanya chochote, uko kwa boma langu.
Mara ya nne?
Mara nne imekuwa juzi tu, yani ni kama nightmare but
fanya hivi Edna. Edna.
Last week nilikuwa mara ya mwisho last week.
Last week.
Niko na mtoto na nisha mtoto anasema nisipompatia anachukua mtoto wangu anaenda na yeye.
Kwa hiyo ukampatia willingly the last time alisoma katiba.
Just unajua mtoto ni mdogo, mtoto wa 2 years. Sasa baba mkubwa mtoto wa 2 years, mbona mtoto ataumia bure?
Edna.
Yes.
Nenda ushtaki mama. Tafuta polisi iliyo karibu nawe. Nenda ushtaki.
Na kama bwanako anajua kuwa ulikuwa unalala na baba yake na hajareact wala kusema kitu, anasema kwamba unamfitinisha na babake, bwanako pia ana makosa, manake mconfront, umwambie mtoto uko naye, mtoto ndo babake. Sasa kama wakati huo alitaka uendelee na akasema ni wewe umekuwa ukijipeana, umwambie tu aamue, kwa sababu hivyo unavyoendelea unakubali kufanywa hivyo na baba na mtoto wake, unajua ni makosa?
Ndio ni makosa, najua.
Si unajua ni makosa? Sasa ni wakati wa kuact. Kama umekuwa ukidhulumiwa kimapenzi kwa muda mrefu hivyo, karibu miezi kadhaa, tafuta police station pale Mumias, nenda ureport na uwaambie ushahidi unao. Kama una ushahidi, then polisi watajua venye watafanya. Ni sawa sawa? Tumeelewana?
Hata Peter mwenyewe ukimpigia simu anakuambia, si nilikuachia bwana huko nyumbani, unanipigia simu ya nini?
Oh, Peter anakuambia alikuachia bwana huko nyumbani babake.
Sasa mbona nampigia simu, yeye ashaoa. Kama nitakubali tuwe bibi, nikuwe bibi wa pili, atang'oa shamba na aone kwangu.
Kwa hiyo Peter aliamua ku move on.
Na mimi hata pia
hakukwambia.
Nipige simu mwanamke akanishika akanitupia matusi, mara mimi ni malaya, mara sijui ndo nafuatilia Peter ni kazi. Anaamba maneno mingi. Mimi kuuliza Peter akaniambia naoa, kama nitakubali kuwa mke wa pili ndo niende, lakini sio saa hii, amenipea miaka 5.
Edna, the only solution kwa sasa, baada ya yote umepitia na kama kweli umekuwa ukidhulumiwa na huyu baba, nenda kwa polisi uripoti. Masuala ya mapenzi sasa itakuwa ni baadaye, utakuja kukaa chini na Peter ujue kama anakutaka back ama hakutaki. Ni sawa sawa? Lakini at the moment kwa kuwa umekuwa ukidhulumiwa mara 5 saa hizi, nenda polisi uende ushtaki, usiogope. Ulisema nyumbani kwenu ni wapi?
Kwetu. Huko tu side za Mumias, lakini ni Itete.
Haya, kama ni side za Mumias, ukiona nyumbani kwa babako vya hakukaliki, tafuta nauli uende nyumbani ukatulie. Ni sawa sawa?
Mimi sijui kwetu, na kama mahali naishi. Stepfather pia yeye ndo alifanya hadi nikaoleka mapema.
Okay, ni sawa sawa. Kwa sasa nenda uripoti polisi, au mengine tutajua venye tutafanya baadaye ukiripoti. Ni sawa?
Ndio.
Haya, saa hizi tu.
Asante.